Walinzi wa malango, na kazi ya hao walinzi ni kuhakikisha wanakuzuia usiende mbele. Lakini Mungu anasema, tazama nitatuma utiisho. Ukisoma huu mstari wa 28 anasema nitatuma mavu. Mavu ni kama nyuki au nzige. Nilikuwa naangalia tafsiri yake kwenye kamusi, ni kama nzige au nyuki ambao wanatangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye haya malango kuna walinzi. Sasa ule utiisho ambao Mungu anautanguliza mbele yako, ule utiisho kazi yake ni kuhakikisha yeyote yule ambaye anasimama mbele yako aondolewe na ule utiisho. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengi wanaanza kitu lakini wanashindwa kuendelea au wanashindwa kufika kwenye hatima. Bwana asifiwe. Mwingine ameanza shule, ameanza tu, utashangaa anafika level fulani anashindwa kuendelea. Mwingine ameanza biashara, ameanza tu, lakini baada ya muda ile biashara inakufa au inashindwa kuendelea. Kama ni huduma inashindwa kuendelea kwa sababu kuna ambao wako kazi yao ni kuzuia. Biblia inasema mbele ya wana wa Israel kulikuwa kuna nchi ya Kanaani, na kwenye hiyo nchi ya Kanaani kulikuwa kuna Wahiti, Waamori, Waperizi. Hao watu walikuwa wamekaa kwenye ile nchi au wamekaa kwenye hao malango. Kazi yao ilikuwa ni kuzuia wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo huu utiisho ambao Mungu anautuma mbele yako, kazi yake ni kuondoa adui zako. Kazi yake ni kuwajulisha adui zako kwamba wewe unaye Imanueli, Mungu pamoja na wewe. Sio wewe tu peke yako unaenda, kuna Mungu ambaye anaenda pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kuna utiisho, kuna hofu ambayo Mungu anaiachilia mbele ya maadui zako. Anasema nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako kwa ajili ya kuitengeneza njia yako. Anasema huo utiisho utawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako. Kwa hiyo huu utiisho kazi yake ni kuondoa au kuleta hofu mbele ya wale ambao wako kwa ajili ya kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawajamjua Mungu uliye naye. Eliya akasema, na ijulikane yuko Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Yule Mungu alishuka kama moto, watu wakajua hakika huyu jamaa kumbe ana Mungu. Watu watajua hakika unaye Mungu. Kuna mali wengine walishindwa kupita, wewe utavuka kwa sababu unaye Mungu, unaye utiisho, unaye hofu ambayo itatangulia mbele ya adui zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali ambapo wengine walishindwa kuvuka, wewe utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo wengine walishindwa kustahimili, wewe utastahimili kwa sababu yuko Mungu pamoja nawe. Sio wewe peke yako, yuko Mungu pamoja nawe ambaye anasema katika neno lake, anayekupokea wewe amempokea yeye, na anayepigana na wewe anapigana na yeye kabla ya kupigana na wewe. Mungu ndiye anayepigana vita vyako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unamhitaji Imanueli. Anasema atatembea pamoja na wewe na kukubariki. Alikuwa anamwahidi Ibrahimu, anasema nitatembea pamoja na wewe, nitaenda pamoja na wewe na kukubariki. Kuna watu ambao wanahitaji baraka za Mungu wakiwa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baraka za Mungu ni kwa wale watu ambao wako karibu na Mungu, ni kwa wale watu ambao wanatembea na Mungu, ni kwa wale watu ambao sio wao wanaonekana bali ni Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema nami nitapeleka hizo mavu mbele yako. Kazi ya hizo mavu zitamfukuza. Anasema Anasema watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Kazi ya hizo mavu ni kuwafukuza maadui zako. Haleluya, haleluya. Nimekuambia wakati unaenda mbele, wakati unaendelea kwenda, kuna milango ambao unafungua katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unatakiwa utoke viwango vya Mungu. Anasema ni hatua kwa hatua, imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Ndio maana ukiendelea hapa chini anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Kwa nini? Anasema nitawafukuza kidogo kidogo. Mafanikio yoyote ya mtu ambaye, yani kuna watu ambao wanahitaji mafanikio ya haraka. Kuna watu ambao wanahitaji upako wa haraka. Kuna watu ambao wanahitaji gorofa likisimamishwa kwa siku moja, hilo gorofa haliwezi likadumu. Bwana asifiwe. Hata mtoto mdogo, kwa wale wazazi watakuwa wananielewa. Mtoto mdogo anapozaliwa tu, ukimlazimisha au ukitaka atembee wakati amezaliwa tu, utamvunja kiuno au utavunja miguu yake. Wazazi mnanielewa? Mnanielewa? Anapozaliwa tu, kwanza anakuwa hatua kwa hatua. Anapofuata zile kanuni za ukuaji, anakuwa imara. Lazima anapozaliwa kwanza huwa anaanza na kulala. Anafika mahali anafungua macho. Kadiri anavyoendelea kula, baadaye anaanza kukaa. Akianza kukaa, baadaye anaanza kutambaa. Baadaye anaanza kusimama na kuanguka. Baadaye anasimama, baadaye anatembea, baadaye anakimbia. Sasa pindi anapozaliwa tu, ukitaka asimame au atembee akimbie wakati amezaliwa, utamdhuru huyo mtoto. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema sitawafukuza kwa mara moja, nitawafukuza kidogo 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 mpaka wewe utakapoongezeka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ile neno kidogo kidogo, maana yake utafungua mlango, utaingia, kuna utukufu ambao uko hapo ndani. Utastay kwenye huo utukufu. Wakati unaendelea kwenda, utakutana na mlango mwingine, utafungua, utakutana na utukufu mwingine. Ndio maana anasema ni utukufu kwenda utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna malango ya kufungua katika ulimwengu wa roho. Hata baraka zako zina kiwango chake. Mungu hawezi kukupatia zote kwa mara moja, atakubariki kidogo kidogo. Ndio maana utaanza kufanya shughuli fulani, utaanza kuona baraka za Bwana. Utatoka kwenye hicho utaongezewa na kingine, utatoka kwenye hicho utaongezewa na kingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna utiisho, kuna mavu ambazo Bwana atapeleka mbele yako. Nataka tuangalie mstari wa 30, anasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Unapokuwa kazini mahali, kama uko kwa ajili ya kusudi la Mungu, nisikilize nikwambie, kuna ulinzi ambao Mungu ataachilia kwako. Huo ulinzi si kwa ajili yako, lakini huo ulinzi ni kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya watu. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya watu. Kwa hiyo analinda lile kusudi, ndio maana anaweka utiisho. Ndio maana utiisho wa Mungu, ili uweze kwenda na wewe, unahitajika kuwa mtu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumwabudu Mungu, kwa kufanya mapenzi ya Mungu, kuna nguvu au utiisho fulani ambao unaupokea. Sasa ukiwa kazini, unaposema kweli au kustay, kusimama katika haki, kuwa mtu wa haki, usifikiri wote watakupenda. Haleluya, haleluya. Sio wote watakao kupenda. Hawatakupenda kwa sababu adui atawatumia kwa ajili ya kukuondoa hapo, na ni marufuku kuondoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka kabla ya muda wa Bwana kufika. Haleluya. Ni marufuku kuondoka mahali ambapo Mungu amekuweka kabla ya wakati wake. Maana kusudi lake, anasema kwa kila jambo kuna kusudi.
Kwa kila wakati kuna kusudi. Kwa kila wakati kuna kusudi. Kwa hiyo kusudi linatembea ndani ya wakati. Kwa hiyo unapokuwa mahali, unapotoka kabla ya wakati wake kufika, unaleta hasara kwa Mungu. Maana Mungu amewekeza ndani yako kwa ajili ya manufaa yake. Na ndani ya manufaa ya Mungu pia kuna manufaa yako pindi unapokaa hapo. Kuna utukufu ambao na wewe pia unashiriki. Kwa hiyo adui anapambana kukuondoa hapo, lakini neno la Bwana linasema kuna utiisho ambao Bwana anaachilia. Yeyote atakayejaribu kukuondoa hapo ambapo Mungu amekuweka, atakutana na huo utiisho. Badala ya wewe kuondoka, yeye ndiye atakayeondoka katika jina la Yesu. Haleluya. Biblia inasema Muhiti na Muhivi na Mwamori waliondoka mbele ya wana wa Israeli kwa sababu ya utiisho ambao ulienda na wana wa Israeli. Kuna utiisho ambao Bwana anaachilia juu yako. Kuna utiisho ambao utaenda nao kule. Yeyote atakayeinuka kufanya vita na wewe, kwanza kabla ya kukufikia wewe, wewe uko ndani ya Bwana. Atapambana kwanza na huu ukuta ambao ni Bwana anasema kwenye Zekaria, nitakuzingira kwa ukuta wa moto pande zote. Haleluya. Bwana ndiye anayepigana vita vyetu. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari ule wa 36, kuna maombi ambayo mtumishi wa Mungu Eliya aliyaomba. Nataka tukayaombe. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 18 mstari ule wa Wafalme wa Kwanza, sorry, 18 mstari wa 36, anasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiangalia mstari wa hapo juu anasema na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi sio lazima tusimame madhabahuni tu. Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Bwana. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi au ni mtumishi wa dhambi. Lakini kila aliyeokoka ni mtumishi wa Bwana. Maanake kama umeokoka, Mungu atakutumia hapa duniani, na kama anakutumia wewe ni mtumishi wake. Haleluya, haleluya. Ninaona watumishi wakubwa wa Mungu hapa katika jina la Yesu. Sasa Eliya anasema alitaka Mungu wake adhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Walitokea watu wengi sana wa kumpinga kwa habari ya yeye na Mungu wake na huduma aliyokuwa anafanya. Lakini aliomba maombi kwamba Mungu ajifunue, Mungu ajidhihirishe, ili watu wajue kwamba alikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, E Bwana, usikie maombi yangu, ili hawa watu wajue ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Kuna watu hawajamjua Mungu uliye naye. Nisikilize vizuri nikwambie. Kuna watu ambao wanakusikia ndio umeokoka, lakini ili waamini kwamba una Mungu wa kweli, wanataka kuona madhihirisho ya huyo Mungu kwenye maisha yako. Wanataka kuona utukufu wa Mungu, sio kwa maneno tu. Wanataka kuona dhahiri Mungu wako yukoje, Mungu wako anafanya nini. Haleluya. Eliya akasema, E Bwana, na ijulikane leo, watu hawa wajue kwamba wewe upo. Fanya kitu ambacho kitawashangaza, watasema hakika yuko Mungu mbinguni. Haleluya, haleluya. Maombi ambayo tunaenda kuomba, mwombe Bwana ajifunue. Biblia inasema, ukiendelea mstari hapo chini, anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka. Kuna moto ambao ulishuka baada ya maombi ya Eliya. Kuna madhihirisho ambayo yalitokea pale pale. Nasema kwa maombi ya leo kuna madhihirisho ambayo utaanza kuyaona kwa jina la Yesu. Kwenye ile biashara yako kuna moto utashuka, utaanza kuteketeza maadui zako. Yeyote anayesimama kwenye njia yako ya mafanikio, Bwana atatuma mavu, watakupisha. Utaanza kwenda utukufu mwingine, utaanza kwenda utukufu mwingine katika jina la Yesu. Yeyote anayenielewa, hebu amshangilie Bwana kwa makofi yake. Alafu simama juu kwa miguu yako. Anza kuomba tu, mwambie Bwana, na ijulikane leo kwa wale watoto wangu, na ijulikane leo kwenye biashara yangu, na ijulikane leo kwenye huduma, na ijulikane kwamba upo. Tunataka Mungu tunayemwabudu katika kipindi hiki ajifunue na utukufu wake. Amesema utukufu wangu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kama zamani alishuka kwa moto, hata leo anaweza kushuka katika roho, anaweza kushuka kama moto, anaweza kushuka kama moto kwa ajili ya kuteketeza, kwa ajili ya kuondoa yeyote yule anayezuia watoto wa Mungu. Anasema nitapeleka utiisho, nitapeleka utiisho. Anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Mungu, ninahitaji ujifunue, ninahitaji uonekane, watu wajue kwamba upo, kwamba upo, kwamba upo, kwamba upo. Oh, ramasata koribosata jakatarabasata ropokoramanda rimandorobosata koribosata. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Maombi ya Eliya yalikuwa haya: E Bwana, oh, jifunue ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Bwana. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie tu Bwana, ninataka ujifunue, ninataka ujifunue. Alishuka kama moto, alishuka kama moto, alishuka kama moto. Kuna utiisho wa Mungu unaweza ukaenda na wewe leo katika jina la Yesu. Kuna utiisho wa Mungu unaweza ukaenda leo na wewe katika jina la Yesu. Omba, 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 mwambie Bwana, nahitaji ujifunue, nahitaji nikuone, nahitaji nikuone, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kuna Mungu anaenda kujifunua leo, kuna Mungu anaenda kujifunua leo katika jina la Yesu. Ajifunue kwa moto, ajifunue kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Kuna Mhiti, kuna Mhiti, kuna Myebusi, kuna Mkanaani katika jina la Yesu. Oh, kuna utiisho wa Bwana utaenda mbele yako. Yeyote yule anayekuzuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mlinzi yoyote Wafu wawazike wafu wao, wewe umeitwa kwenye shughuli. Alijua nani wa kwenda naye, nani wa kuachana naye, hata akijipendekeza kiasi gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujue una maono gani na mipango ulionayo itakuonyesha watu gani wa kwenda nao katika safari yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona katika Mathayo 3:13 mpaka 15, Yesu anaenda kubatizwa. Yohana anamzuia, anamwambia hapana, wewe hustahili. Kwa title ninayokuona kwenye ulimwengu wa roho, wewe sio mtu wa staili hii. Anamwambia imetupasa kuitimiza haki yote. Kuna vitu ni lazima uvipitie ukitaka ufike kwenye yale maono. Sasa watu wanaona wana maono makubwa, wanavidharau vitu vidogo vidogo. Yesu kwenda kubatizwa ilikuwa ni kama kudhalilishwa. Yeye ni mfalme wa wafalme, hana dhambi hata moja. Anaenda ule ubatizo. Kumbuka Yohana alipokuwa anapokea, nyinyi wazao wa nyoka, tubuni, njoni niwabatize. Alafu anakuja mzao, mwana wa Mungu mwenyewe anatembea. Yohana kumuona akasema no, huyu sio mzao wa nyoka. Kwanza sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake. Akasema sitakiwi hata kubatiza. Akasema hapana, imetupasa tuitimize haki yote. Bwana asifiwe. Ndio kinawasumbua
Digrii yako, lakini kuna wakati imekupasa uitimize haki yote. Kuna mahali unatakiwa upite tu, usiangalie title ulilonalo, usiangalie elimu ulionayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Usituone tunazubaa hapa, tuna digrii za elimu ya Biblia Marekani miaka 3, lakini imetupasa tuitimize haki yote. Tuzurure zurure hapa, tukanyagwe kanyagwe hapa, lakini maono hajapotea bado, yako pale pale. Televisheni lazima nitakuwa nayo, redio lazima nitakuwa nayo. Haleluya! Lakini imetupasa tuitimize haki yote. Uwe mnyenyekevu, jifunze unyenyekevu. Kuna mipango inakupeleka mahali ambapo hutaki, unanyanyasika, lakini sio kwamba umepoteza ramani. Ramani iko pale pale, kuna hatua za kwenda. Bwana asifiwe. Leo tutaenda mbele za Mungu. Hata kama mipango yako inakupeleka kwenda kubatizwa, hata kama mipango yako inakupeleka kwenda jangwani kujaribiwa na shetani akuojioji vitu vya ajabu ajabu, nenda, ili mradi Roho Mtakatifu anakuambia ili uende kwenye yale maono niliyokuitia, lazima upite hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na lazima uwe na focus. Mathayo 4:12 mpaka 14, ujumbe wa Yesu ulikuwa ni ule ule, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na maono lazima ubebe kusudi maalum, maana wengine wanachanganya, ili mradi ni jambo la kimungu ameingilia, ili mradi ni jambo la kimungu na yeye yumo. Unaona, ukisoma Mathayo 12:14 mpaka 17, lengo la Yesu ilikuwa kutimiza yale aliyoandikiwa. Na muda wake Yesu, kuna watu walipenda kuspendi nao. Goli au mipango itakupa nani uwe naye na nani ukae naye. Yesu mara nyingi, hata ukisoma Luka 15:1 mpaka 32, Luka 15:1 mpaka 32, anafika mahali anasema niko tayari niache 99 nimfuate kondoo mmoja kule Dongobeshi ambaye yuko tayari kutubu kuliko kukaa na majitu ambaye anasema amehubiri nini leo, leo ameongea nini. Yameshiba neno la Mungu mpaka anasikia kichevuchevu. Kuna watu wanalia njaa huko vijijini, kuna watu hawajasikia ujumbe hata mara moja, wakikuona tu wanakukimbilia, hata hujahubiri tayari wamenyosha mikono wanataka kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa tayari kwenda nyumbani kwa Zakayo kuliko kwa Mafarisayo ambao wanaangalia tu amekosea wapi, anataka aseme nini. Lakini Zakayo yuko juu ya mti anasema tu angalau nimuone Yesu anapita hapa. Yesu akasema leo nitakuwa nyumbani kwako, nitakula na kunywa kwa Zakayo. Mungu anatafuta watu wenye njaa na kiu wanaomtaka. Kuna watu wameshiba, kazi yao ni kukosoa tu, ni kuangalia leo kimehubiriwa nini, maana chaneli zote ameziangalia. Kwa manabii feki huko anabadilisha badilisha tu maombi, lakini Mungu anatafuta watu wenye kiu ambao wanamtaka yeye. Bwana asifiwe. Na ndio Yesu alikuwa anaspendi muda nao. Ndio maana mimi sina story na mtu. Ninachozungumza ni moto upite, una mapepo nione, unasumbuliwa na ndoto mbaya njoo. Hawa ndio rafiki zangu. Haleluya! Kwa sababu ndicho nilichoitiwa. Nina ndugu, nina marafiki wengi wa kuspendi nao kutoka out, lakini Christmas yote nimemalizia na kemea mapepo. Sijajua hata kwamba kuna sikukuu, kwa sababu ndani kuna mpango, nina maono, nataka niende mahali. Kwa hiyo Mungu akikupa maono, ujue nani wa kutembea naye, ujue nini cha kufanya, ujue mipango yako ikaekaeje. Maana kuna watu kila mpango anataka kwenda nao, kila jambo likija anataka kukimbizana nao. Utaharibu maono ambayo Mungu amekuitia. Tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Mungu, tupe mipango sawa sawa na maono uliyotuitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nifundishe niwe na mipango, nijue nini cha kufanya ili kutimiza maono. Nifundishe mipango, mikakati. Mwambie Mungu akupe mikakati ili uweze kufunga magoli sawa sawa. Usikurupuke na chochote kinachokuja mbele yako, watapoteza maono yako. Petro alitaka kupoteza maono ya Yesu, akamwambia hakuna Yesu, hutakufa, hutakufa. Yesu akamwambia Shetani, rudi nyuma, wewe ni kikwazo kwangu. Yeyote yule anayejaribu kukupamba pamba, kukulembalemba, usiendelee kwenye maono ulioitiwa, huyo ni shetani, hata awe ndugu yako au rafiki yako. Wewe mpenda tu, ikemea lile pepo lililoko ndani yake. Petro aliendelea na Yesu, lakini ndugu, rafiki wa karibu wanaweza kukuharibia maono ulio nayo kwa kuvuruga mipango. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nipe mipango ya kwako. Nataka mipango ya mbinguni ndio niitekeleze hapa duniani. Mungu, nisiige mipango ya watu wengine. Ninajua kuna mahali unataka kunipeleka, ninajua kuna mahali unataka nifike. Mungu mwaminifu, Bwana wa mabwana, nipe mipango yako Bwana, nipe mipango yako Bwana. Mikakati kutoka mbinguni ndio nahitaji kuitekeleza. Yesu hakujali watu wanasemaje, lakini alikuwa tayari kunyenyekea hata mauti ya msalaba. Hakujua atadhalilishwa kiasi gani, lakini alijua kuna maono anayo, kuna maono unayo, kuna maono unayo. Usiende kwenye kila mpango. Kuna mipango inakuondoa kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Nipe mipango kutoka mbinguni, nipe niongee na nani, nipe marafiki kutoka mbinguni, niletee watu sahihi kwenye maisha yangu, watu watakaonipeleka kwenye kusudi uliloniitia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisiende na mtu ili mradi ana hela, nisiende na mtu kwa sababu tu yeye ni mkubwa sana, niende kwa sababu Mungu umesema. Nitembee katika mipango yako Bwana, maelekezo yako niyafuate. Najua una mpango na mimi, najua una kusudi na maisha yangu. Rika makata ropopoko sata orobosa. Omba mipango ya mbinguni. Mungu ana mipango. Yesu kila alichokifanya alisema kama ilivyoandikwa. Aliandikiwa Bwana, kila alichokifanya aliandikiwa, aliandikiwa, aliandikiwa. Na wewe mbingu zimeandika. Nasema kuna mipango yako Mungu ameandika. Omba hiyo ramani. Kama architecture anapofuatilia ramani ya nyumba, anajua choo kitakaa wapi, anajua kila eneo. Usifanye mambo ili mradi, kwa sababu wengine wanafanya. Mungu ana ramani yako. Omba, omba hiyo ramani, omba hiyo mipango. Ipo, malaika wanayo, malaika wanayo. Ropokosekita. Mungu na mipango kwa ajili ya biashara yangu. Mungu na mpango kwa ajili ya kazi yangu. Mungu na mpango, una mpango. Ili maono yatimie, lazima utembee kwenye mpango, lazima Utembee kwenye ramani. Ramani zingine ni ngumu, mipango mingine ni migumu, lakini unataka uyafikie maono, lazima upite hapo. Mengine yatataka unyenyekee, mengine yatataka unyenyekevu wa hali ya juu, lakini usiangalie, angalia maono ulioitiwa na mpango. Mpango hata ukiwa ni mgumu kiasi gani, lakini Bwana nipe tu, nipe tu, nipe tu. Mungu ukisema nikatize hapa, nitakatiza, nitapita tu. E Bwana, roponomonda, omba mipango kutoka mbinguni, omba mipango kutoka kwa Mungu. Mungu, fungua macho yangu nijue, ili nifike kwenye maono ulionipa. Ninatakiwa nipite wapi? Nasema kuna wengine wataacha kazi walizokuwa wanazifanya. Kuna vitu, marafiki wengine itabidi uachane nao ili uende kwenye maono ambayo Mungu amekuitia. Kuna kazi zingine hutazifanya, maana zitakuondoa kwenye kusudi la Bwana. Mungu nisaidie, fungua macho yangu nione mipango yako. Ribromosandarata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Na wewe unatufuatilia kwenye redio, muda umekwisha, lakini kumbuka, omba Mungu akupe mipango. Haleluya. Yule ambaye anataka kuokoka, kumpa Yesu maisha yake, sema: Bwana Yesu, ninakupa maisha yangu, namkataa shetani na mambo yake yote. Ninataka maelekezo kutoka kwako, unionyeshe njia niishije kwenye ulimwengu huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tayari umeokoka. Haleluya. Baba mtakatifu, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, tumekuja mbele za uso wako asubuhi ya leo, asubuhi yenye utukufu mkuu. Mungu mwaminifu, tumepata siri ya kwamba Mungu unayo mipango yetu tunaitaka. Haijalishi inatupitisha mahali gani, haijalishi inatupitisha kwenye ugumu kiasi gani, nasema lazima tupite, ili mradi ni mpango wako. Mpango wa kumpeleka Yusufu ulipitia gerezani, ulipitia kwenye mashimo, lakini lengo aende kwenye uwaziri. Naomba, haijalishi kuna mipango gani hapa katikati, Mungu fungua tu macho yetu, tukiona upo na sisi tunapita. Hata kama mpango utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, maadamu uko pamoja nasi Bwana, hutatuacha wala hutatupungukia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho, asante mfalme wa wafalme. Tutatembea na wewe katika kila hatua, tutatembea na wewe katika kila eneo, kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana. Haleluya. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.